Zimbabwe kwa ajili ya kumsindikiza mzee wetu, Mzee Robert Gabriel Mugabe. Tulikuwa hapa tumemaliza hiyo shughuli, lakini shughuli imekwenda vizuri sana. Afrika imeshiriki kwa kiasi kikubwa sana, na hata rafiki zetu wale wa jadi kama China, Cuba, nchi za Kiarabu, lakini pia Russia wameshiriki. Watu wote wametoa salamu nzuri sana za kumsifia Rais Mugabe, lakini hata nasi Tanzania nasi tumewakilisha salamu za Mheshimiwa Rais wetu. Lakini tumefurahishwa sana na hotuba aliyoitoa Mheshimiwa Rais Ramaphosa wa South Africa alipoanza. Kama mliona ndugu wananchi, kwamba wananchi wa Zimbabwe walikuwa na hasira sana, walikuwa wanazomea sana, lakini Mheshimiwa Ramaphosa alikuwa muungwana sana, akaomba samahani kwa Afrika, samahani kwa Zimbabwe, na wananchi walimpenda na kumshangilia sana. Kwa ujumla shughuli imeisha vizuri. Mzee wetu kesho atalazwa kwenye nyumba yake ya milele, na tumuombee Mungu ampokee kwa salama na ampe malazi mema. Amen.
Tuko hapa mjini Harare katika uwanja wa Taifa. Msafara wa Tanzania unaongozwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, kuja kumuaga rasmi kipenzi cha Wanazimbabwe, rais mtendaji wa kwanza wa Zimbabwe, baba wa taifa wa Zimbabwe, Comrade Robert Gabriel Mugabe. Marais wengi na viongozi wengi wa nchi mbalimbali duniani wamejitokeza kuja kumuaga kipenzi huyu, na Wanazimbabwe wamemuaga katika maeneo mbalimbali, na wale wachache waliobakia hapa Harare wako uwanjani hapa kwa ajili ya kumuaga. Mama yetu makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa hotuba nzuri sana ya kumwelezea Mugabe, lakini kutoa shukurani kwa mwaliko huu na kuweza kuja hapa na kuhakikishia kwamba mazuri aliyofanya Mugabe tutayaendeleza kama kawaida.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.